Bwana jamaa si ndio huyu hapo?
Mm.
Wewe ulisema una maswali naye au ulisema devotion maana yake nini?
Itabidi tuambie bwana, devotion maana yake nini?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu
Mm.
Mm.
kwa kutupa nafasi ya kuwepo mahali hapa, kutupa nafasi pia ya kushare stories mbalimbali, lakini naamini pia ni sehemu sahihi ambayo naweza nikaongea na mashabiki zangu, nikaongea na watu wengi sana kwa mapana
Okay.
Mm.
makubwa sana.
Mm.
Ningependa nielezee
Kabla
Okay.
maana ya devotion. Okay?
hujaelezea kwanza, tupe jina la artist, alafu tupe lile jina lako ambalo linasoma kwenye vyeti vya NIDA.
Okay. Okay, kwa majina yangu kabisa, majina yangu rasmi najulikana kama Aba Eliud Simkoko.
Mm.
Hayo ni majina yangu official kabisa, ya kwenye vyeti kabisa.
Au ya kwenye vyeti vya NIDA sivyo? Ehe.
Yep.
Ya kikazi.
Lakini kisanii naenda kama Abbadam.
Okay.
Yeah, Abbadam.
Hii track ya Devotion ndio track yako ya kwanza?
No, ni track yangu ya tatu.
Hapana.
Yeah, ya tatu.
Track yako ya tatu. Tupitishe kwenye Devotion. Why Devotion?
Devotion ni project ambayo kiuhalisia, project ambayo naweza nikasema imebeba sehemu ya uhalisia wa maisha yangu.
Mm.
That's why nikaipa jina hilo, lakini pia content iliyobeba ni content iliyobeba uhalisia pia.
Okay.
Yeah, sure.
Swaiba.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi.
Mungu.
Umeshasikia interview za wacheza mpira wale na makocha wakihojiwa baada ya mechi kumalizika.
Mm. Mhm.
Kila kocha na mchezaji, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Mm. Mm.
Hilo ndio la msingi. Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa maana jamaa alivyosikia.
Mm.
Kwanza kabisa
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sure.
sasa sijui inakuwa ni wamefundishwa kwamba lazima uanze na kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikiangalia interview nyingi za nje,
Okay.
Mm.
wachezaji wa nje huwa wanaga hiyo mambo kwamba tuanze kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hamna. Wachezaji wa Kitanzania na makocha wa Kitanzania, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wachezaji wanaotokea nje na makocha wanaotokea nje huwa hiyo kitu hawana. Sasa mimi najua kwamba kuna sehemu wanafundishwa kwamba lazima uanze na hiyo. Hiyo haijalishi kwamba wanamaliza mchezo hata wakiwa kwenye press conference.
Mm.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Timu imekuwa na maandalizi.
Tabia ya Mohamed Hussein hiyo.
Unakuwa kama unaanza kujitetea kabla ya nili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi najiuliza imekuwaje? Mbona kama hivyo?
Okay.
Eh? Wewe bao ulitoa wapi?
Okay.
Wewe umeitoa wapi?
Naweza nikasema pia sio issue kwamba unakuwa umeitoa sehemu, lakini ni kiutaratibu, niweze niseme pia kimalezi na kiimani, kwa sababu ni swala la kiimani zaidi. Kila kitu tunaamini Mungu ndo anatuwezesha. Kila kitu Mungu ndo anatia nguvu, ndo anawezesha. Yaani mpaka siku ipo mahali hapa kiimani kwa upande wangu binafsi, kwa binafsi yangu naamini Mungu ndo amesababisha kila kitu.
Mm. Si ndio? Mm.
Kwa hiyo ninapokuwa nafanya kitu chochote lazima nipe priority, yani lazima nianze na kumshukuru Mungu, then naendelea na vitu vingine. Japo naona Kitanzania imekuwa kama utamaduni wetu pia, kama anavyosema bro, ni sahihi.
Mm.
Yeah, sure.
Ushawishi wa kuingia kwenye kuimba na kujua kabisa kwamba mbona kama game naiweza hii, mbona kama na mimi ni wa huku kwenye hii industry, ilikuwaje?
Okay. Okay. Swala zima la kuingia kwenye mziki naweza nikasema lilianzia kwenye kusikiliza mziki. Mimi ni shabiki mzuri sana wa mziki.
Mm. Nambari moja au kama nambari moja.
Nambari moja kabisa. Yaani napenda mziki afu mziki mzuri. That's why hata mziki naofanya though kwa party fulani nafanya kama hip hop, lakini still hip hop yenye melody, yani hip hop nzuri. So unajua safari yangu ya mziki imekuwa fupi kidogo, haikuwa na historia ndefu kiasi hiko, lakini ilianzia kwenye kusikiliza mziki, kufuatilia mziki, kufuatilia artists, nikiwa kwenye hatua zangu za makuzi, ukuaji, yani kwenye level za elimu, kusoma na nini.
Mm. Mm.
Dakika za mwisho nikiwa nimemaliza elimu yangu ya kidato cha sita, nikiwa nimeingia chuo pale sasa ndo nikaanza kukutana na harakati za kimziki binafsi, kujiengage kama msanii kwenye industry ya mziki.
Mm. So track yako ya kwanza kabisa ilikuwa lini?
Track yangu ya kwanza ni mwaka huu pia.
Mwaka huu huu.
Yep.
Kwa mwaka huu umetoa track tatu.
Track tatu.
Inaonekana mapokeo yameenda vizuri, track tatu mwaka mmoja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu pia amekuwa akinipa hiyo energy, lakini pia mazingira kwangu sijaona amekuwa na changamoto kubwa sana ambayo ingenisababisha nishindwe kutoa track zaidi ya moja. Ambayo track yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Dereva.
Mm.
Ya, kuna jamaa mmoja nilimshirikisha, anajulikana kama Brother Saddam. Lakini pia track yangu ya pili inaitwa Santa Karawe. Track yangu ya tatu sasa ambayo pia sasa hivi ndio mpya inaenda kwa jina la Devotion.
Uko under management.
Nope. Kwa sasa siko chini ya management yoyote, niko kama an independent artist, najisimamia mwenyewe. Support ninayoitegemea ni support ya mashabiki na watu wangu wa karibu, wanapush kwenye hatua moja, mbili, tatu, lakini siko under management yoyote.
Ni changamoto zipi unazipitia kama dependent artist?
Changamoto ni nyingi. Kitu cha kwanza naweza pia nikasema Swala zima la kiuchumi, changamoto ikawa ni kubwa sana kwa sababu kila mtu ana matamanio.
Mm.
Hata tunapofanya kazi kuna namna kazi unatamani uifanye. Kwa mfano kwa upande wetu wasanii, naweza nikajisemea mimi kwa binafsi yangu, sometimes unakuta unatamani kwamba labda project yangu nifanyie sehemu fulani, ningependa nikafanya kazi na mtu fulani, lakini unakuta huwezi kufanya kile kwa sababu pia za kiuchumi.
Mm.
Lakini pia changamoto nyingine kubwa ambayo naweza nikaiongelea sasa kwa ujumla kwenye industry ya mziki, hususan kwenye mziki wa rap, kwa soko letu la mziki wa Kitanzania hatujawekeza sana huko, yani hatujaupokea sana mziki wa rap kwa ukubwa huo. Kwa hiyo pia hata mashabiki, yani unatumia nguvu kubwa sana kutengeneza fan base, kufanya watu wakukubali, wakupokee, tofauti na mziki mwingine unaofanywa wa kawaida. Kwa hiyo pia changamoto tunakutana nayo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana.
Sema mimi nina swali bwana kabla hujaendelea. Umesema muziki wa rap hujapokea?
Naam. Kwenye labda niliweke sawa kwenye okay.
Mm. Mara kwanza ulikuwa hujaliweka sawa pale au?
Labda nimetumia neno ambalo pia lilikuwa na utata, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumzie ni kwamba kwenye competition ya soko la kimziki kiujumla, kwa Tanzania tunaweza tukasema labda soko la mziki wa rap hauwezi ukalikompea na soko la mziki wa kawaida, Bongo Flava ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Kuna gap between, yani kuna hatua zimeachana.
Hebu nitofautishie Bongo Flava na hiyo rap.
Ukija nikisema nikutofautishie aina mbili za mziki, Bongo Flava na rap, ni kwamba Bongo Flava ni mziki wa kawaida ambao una flavor ya Kitanzania ambayo kwa uhalisia wake tunaweza tukasema ni mziki ambao tunaimba, kuimba kawaida, kuimba kwa melody kawaida.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Lakini rap ni mziki ambao naweza nika group labda mziki wa hip hop ambao wasanii huwa wanafanya, yani style ya uimbaji na namna ya uimbaji, unaimba kwa verses za kurap, yani tuna urap.
Mm.
Sasa sijajua neno kurap.
Kwa mtu anaye rap anakuwa sio aimbi Bongo Flava.
Inaweza ikawa rap yenye taste ya Bongo Flava, inawezekana.
Mm.
Inaweza ikawa rap yenye taste ya Afro, inawezekana. Lakini basically uimbaji wa rap na uimbaji wa kawaida tofauti yake ni kwenye mpangilio wa mashairi na namna ya kuimba.
Mm.
Hiyo tunaweza tuka
Kwenye genre za muziki duniani naomba mtajie sehemu ambapo amesema kuna muziki wa Bongo Flava.
okay. Tukizi group kwa yani kwa genre za mziki kiujumla, hakuna Bongo Flava.
Mm. Mm. Sasa kwa nini unasema wao wanafanya Bongo Flava, wanafanya hip hop?
Bongo Flava, okay. Bongo Flava, nikizungumzia Bongo Flava namaanisha kwamba ni mziki wenye flavor ya Kitanzania. Yaani umebeba baadhi ya uasilia wa namna ya miziki yetu na zile tamaduni zetu, kwa hiyo ina taste ya Kitanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yaani imebeba elements za miziki yetu mbalimbali, lakini miziki ya asili. Kwa hiyo inakuwa ina namna yake. Kama ambavyo tunaweza tukazungumzia labda miziki ya mataifa mengine, mfano tukasema labda Afro kwa upande wa Nigeria, tukasema labda mapiano kwa upande wa South Africa.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kiujumla tukiwa tunazungumzia swala la Bongo Flava, tunakuwa tunazungumzia mziki ambao umebeba ladha, umebeba elements za miziki yetu ya asili. That's why tukaita Bongo Flava, yani mziki wenye flavor ya Kitanzania.
Mm. Joh Makini anafanya muziki gani?
Anafanya hip hop.
Sio Bongo Flava.
Ni hip hop, ni I mean naweza nikasema ni Bongo Flava kwa sababu pia naweza nikasema ni hip hop ambayo ina elements anaifanya kwa kujumuisha ladha za miziki yetu ya Kitanzania.
Mm. Okay.
Yeah, sure.
Haya, wewe unafanya hip hop.
Yep, nafanya hip hop
Kwa sababu tupo kwenye haki za wasanii bwana, hapa ni elimu na burudani.
na burudani, ni kweli.
Hebu tunaomba nguzo tano za hip hop.
Nguzo tano za hip hop naweza nikasema pia sitoweza kuzisema kwa kwamba ziko, yani ziko specifics kwamba sasa nguzo tano ni hizi na hizi, lakini kwa uelewa wangu ambao niko nao, nguzo za hip hop nazozijua mimi, naweza nikasema, naweza nikazigeneralize kama nguzo za mziki kiujumla, yani yale nguzo na maadili ya kimuziki kiujumla.
Mm. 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 Ehe, ambazo moja.
Ningependa nizielezee zaidi kwa okay.
Mm. Sasa tunasema tunataka umention. Kelezea tutafika kesho kutwa she.
Okay, ni sawa, lakini ningependa pia nizitaje kwa kuzingatia sana sana
Aha. Sawa, tutajie ya kwanza.
maudhui ya ujumla ya muziki, ambao pia kwanza kiujumla nikisemea muziki, kwanza kabisa tunalenga kwenye jamii moja kwa moja, kwamba lazima muziki unaofanya uwe na impact kwenye jamii, kwamba labda ni kuelimisha jamii, lakini pia unahakikisha unalinda maadili, lakini pia unaburudisha jamii.
Aha. Mm. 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 Okay. Mm.
Yani impact ya muziki wako tuione kwenye jamii.
Mm.
Hivyo ndio naweza nikasema basic vitu vya msingi sana kwenye muziki tunaofanya.
Okay.
Hiyo ni hip hop, si ndio?
Ah, mziki kijumla, yani nimegeneralize mziki kiujumla.
Mimi nasema nguzo tano za hip hop.
Ah, okay. Though pia labda kuna kitu pia naomba naweza nikakiongea kwa aina ya mziki ambao unaofanya mimi, naweza nikasema sio pure hip hop, yani so hip hop pure kabisa, kwa sababu naifanya kwenye hii miziki ya kuimbika, yani kwenye Afrobeats. Yani unaona ni mziki wa kuimbika lakini unafanya yeah, sure.
Basi ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Kuna jamaa anaitwa DJ Kool Herc, sio utakuwa unamfahamu? Ushakumsikia sehemu?
Nimeshawahi kumsikia japo sijamjua kiundani zaidi. Yeah, nishawahi kumsikia.
Aya, hiyo limi note hilo jina afu baadaye utanikumbusha.
Okay. Okay.
Hip hop kwanza duniani kote hamnaga mziki wa hip hop.
Sure. Okay.
Ila kuna mziki wa rap.
Okay.
Umeelewa?
Sure.
Ukisema mtu anafanya hip hop ina maana anafanya maisha.
Okay.
Hip hop is all about DJ, MC, mchoraji yule, producer.
Sure. Sure.
Hao wote ni hip hop. Sasa hao wote ndio nguzo tano za hip hop.
Okay.
Na ndio maana ukianza kuangalia kwenye muziki, wewe unaingia studio una record.
Sure. Sure.
Kwa nini ukienda club DJ anaweza katoa beat lako hili akavesha beat nyingine kwenye mistari yako?
Okay.
Unafikiri kwa sababu gani?
Okay, naweza nikalizungumzia nikasema kwa sababu DJ pia ni sehemu ya nguzo ya hip hop kama ulivyokuwa umeelezea.
Sasa hicho ndio maana nakwambia hiyo ndio hip hop.
Okay.
Mna share kitu kwa pamoja, lakini kila mtu kwenye engo yake.
Kwenye ngo yake.
Kwa sababu original ya hip hop ni maisha ya watu.
That's true. Okay.
Na ndio maana ukiangalia MC anawakilisha utetezi wa watu kwa ajili ya kuimba, kutoa mashairi. Nguzo ya kwanza.
Okay.
Mchoraji yule anachora art, hizi picha kuwasilisha kwa jamii kupitia uchoraji.
Uchoraji. Sure.
Ndio maana ukuta kwenye vijiwe vyote vya hip hop huwezi kumkuta rapper peke yake.
Okay. Sure.
Utamkuta mchoraji yuko pale, utamkuta DJ yuko pale, na ndio maana original ilianzia huko kwamba kuna mtu ambaye anaweza kupiga kutumia meza afu mwingine aka rap, ina maana DJ.
Sure.
Kuna mwingine ambaye anaweza kumix zile nyimbo alafu watu wakasikiliza, si ndio?
Sure.
Ndio maana nakwambia wewe DJ Kool Herc ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa waanzilishi wa mziki wa rap ambaye aliutoa na kupeleka mtaani.
Okay.
Wanaofanya hawa sasa hivi ni wanafanya kwa sababu kuna watu ambao walisema kumbe hii kitu inawezekana ni hela.
Sure. Okay.
Zamani DJ Kool alikuwa ni DJ ambaye anapiga mziki Fresh Club na vitu kama hivyo hapo. Sasa kulikuwa na story ambayo ilikuwa yeye na mdogo wake, ambaye mdogo wake alikosa ada ya kwenda shule, lakini alikuwa na kipaji cha kufanya nini?
Mm. Mm.
Cha kurap. Kwa jamaa akabeba mashine kwamba hebu twende kwanza stand pale, wewe utakuwa una rap, mimi nitapiga mdundo, alafu watu watuchangie chochote.
Okay. Okay. Okay.
Okay.
Umeelewa? Kwa baada ya kuona mbona kama ni vibe, ndio ikajaga ile street battle ya watu kubattle mtaani, ambayo kuna watu Marekani hawana track hata moja,
Alright. Okay. Okay. Sure.
Mm.
Okay.
lakini yeye kazi yake ni anamchukua mwana, si unaweza kubattle wewe, poa, 100,000 yangu yoka ya kwako.
Sure. My first street battle.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweka 100,000 yako na 100,000 yake.
Sure.
Anabattle, akishinda anaondoka na 200,000 yake fresh. Kwa maisha yao yeye anaenda nayo mpaka basi alishagundua kwamba mimi naweza nikatoa ngoma lakini isiuze.
Sure.
Huku nikienda kubattle mtaani napata pesa yangu nyingi sana.
Direct kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Kwa the time ambapo unasema unafanya muziki wa hip hop, ina maana unajua kabisa unafanya vitu vyote hivyo, kitu ambacho hakipo.
Okay. Sure.
Issue ya Bongo Flava, haijalishi wewe una rap, wewe unaimba au wewe unafanya kitu gani, wote mnafanya muziki wenye ladha ya bongo.
Okay. Sahihi. Ya Kitanzania.
Wakati inakuja miaka ya 90 kulikuwa hakuna muziki mwingine huu ambao unaosema Bongo Flava.
Sure.
Mm.
Sure.
Kulikuwa na hizi bolingo ambao watu walikuwa wanaimba kina Msondo Ngoma. Sasa wakawa wanakuja watu ambao wanaweza kurap chochote, yani chochote kile, umeelewa?
Okay.
Wakawa rap kwa kizungu. Wako mabro ambao walikuwa wa kwanza kwanza kabisa, yeye ana uwezo wa kurap kwa kizungu.
Okay.
Mm.
Sasa wakawa wanatafuta nafasi, hawaipati hiyo nafasi kwa watu wengine, kwa sababu watu walikuwa wanaamini band ndo zenye nafasi ya muziki. Akina Taji wakana sema kama unataka kurap basi lazima uimbe Kiswahili ambacho watu wanafanya nini?
Sure.
Wanakijua.
Wanakielewa.
Nakielewa, ndio.
Sahihi.
Wakaanza kusema ni flavor za bongo.
Okay.
Mm.
Tuna copy muziki wa kutoka nje, sisi tunaimba kwa Kiswahili, unakuwa kwetu sisi.
Okay.
Umeelewa? Then baadaye ndio wakaanza kusema bwana, sasa muziki wa hapa ni bongo flavor.
Bongo flavor.
So
Mm.
Sure.
haijalishi wewe una rap, sijui unaimba kitu gani, lakini zote ni bongo flavor.
Okay. Ni bongo flavor.
Na ndio maana ukianza kuangalia Kuna watu wanafanya zuku hapa hapa nyumbani.
Sure. Kabisa. Mm.
Kuna watu wanafanya Afrobeat hapa hapa nyumbani.
Sure.
Kuna watu wanafanya Afropop hapa hapa nyumbani.
Sure.
Mm.
Lakini zote nini? Ni Bongo Flava. So if msema Bongo Flava ni muziki wa Tanzania, lakini mtu ambaye tukia Tanzania inaimba Bongo Flava.
Bongo Flava.
Is it Kenya?
Mm.
Kenya wao walikuwa na Gengeton.
Okay.
Although sasa hivi imepotea, nao wana copy kama wa Tanzania, lakini Kenya OG ya kwao kabisa ni Gengeton ambayo alikuwa anafanya kina Jua Kali, sasa hivi yuko Trio Mio,
Okay. Okay. Sure.
Mm.
wanafanya Gengeton OG kabisa. Uganda wana muziki wao pia ambao ukienda utausikia Uganda tu, wala hutausikia sehemu nyingine.
Sure.
Ukienda Nigeria wao wana Afrobeat ambayo ni generation ya muziki ambao walianza huko nyuma, akina Fela Kuti,
Okay.
Mm.
Okay.
wakaja akina Tubaba hapo katikati, generation yote muziki unasogea tu. South Africa kwanza na Kwaito huko nyuma kabisa.
Okay. Sahihi.
Wanakuja wanaiongezea time tu, inakuwa mara mapiano, lakini ni muziki wao ule ule.
Sure. Ni mziki wao ule ule.
So ukisema sisi huyu Mwana FA sio anafanya hip hop, huyu anafanya
Mm.
Sure.
Bongo Flava, hapana, kwa sababu nao sio muziki wetu. Ina maana ukisema muziki wetu sisi tuli kwenye minanda, ambako mnanda huo ndio unakuja kwenye singeli, angalau ndio utasema ni OG ya kutokea wapi?
Okay. Ya kutokea Tanzania, sahihi.
Tanzania. Kwa sababu taarabu yenyewe haijatoka hapa, taarabu imetoka huko Dubai, huko Arabuni kwa wenzetu ndio walikuwa wanafanya taarabu, ndio ikaja Sinti Beat Sadi ndio akaileta hapa mpaka kuja kina Bi Kidude
Okay. Okay.
Mm.
Sahihi.
wanakuja na kopo wanaileta hapa.
Sure.
Mm.
So one more time ukisema mimi nafanya Bongo Flava, huyu anafanya hip hop, na ndio maana ukienda kwa category
Actually, yeah, sure. Ni concept ambayo ina confusion sana, sana, sana.
lakini issue ni kwamba kila mtu anafanya mziki wa
Sure. Okay.
Bongo
Bongo Flava as
Sure.
Flava.
long as unatokea Tanzania,
Unatokea Tanzania, sahihi.
Tanzania, yeah.
na ndio maana sisi hatushindi tuzo
Mm.
Okay.
kwa sababu moja wapo ni hiyo.
Okay.
Okay. Yeah.
Diamond umetoa mapiano
Okay.
Mm.
Komasava, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Lakini unasema ni Bongo Flava.
Ni Bongo Flavor.
Wale kule Komasava hii sio
Sure.
Kwa sawa South
Oh,
mapiano ye.
Africa.
Hii ni ya wapi?
wow, sure.
Si South Africa. Sasa unaimbaje
Yeah.
South Africa kabisa.
Bongo Flava?
Okay.
Umeelewa? Kuna producers wachache ambao walikuwa wanaweza kutengeneza Bongo Flava.
Nimekupata kabisa.
Mm.
Okay.